Kinga nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Baraza la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali NaCONGO jijini Dodoma limefungua jukwaa la baraza hilo ili kutoa mafunzo na hamasa juu ya utendaji kazi wao. Mwajabu Abdalla Nyamkomora, katibu tawala msaidizi viwanda na biashara, ameyataka mashirika hayo kujenga misingi imara ili kuisaidia jamii.
Tunajua NGOs mnafanya majukumu makubwa sana ambayo ilipaswa serikali ifanye, lakini serikali kama serikali haiwezi ikafanya kila kitu. Kwa hiyo jukumu kubwa la serikali ni kuandaa mazingira wezeshi ambayo tunajua NGOs zitapita na kuweza kufikia pale ambapo tumeshindwa kufikia. Kwa hiyo mwelewe kwamba nyie pia bado mna role kubwa sana ya kuhakikisha kwamba jamii yetu ya Dodoma inakuwa kwanza kijamii, wawe na afya bora, au sivyo, akili iwe timamu, waweze kushiba, na wakisha shiba watakuwa ni wabunifu. Katika ule ubunifu ndio tunasema ndio foundation inapoanzia hapo ya maendeleo ya jamii. Maendeleo ya jamii ni kwamba NGOs zote tunakwenda kusapoti zile jitihada za jamii, si ndivyo ilivyo? Kwa hiyo tunaposema maendeleo ya jamii, yani moja kwa moja mashirika yasiyo ya kiserikali yanakwenda kudili na jamii, lakini jamii iweze kutembea lazima tujenge msingi imara, na msingi imara unaanza kwanza jamii ikisha imarika, ina maana hata na uwezo wa kufikiri utakuwa ni mkubwa, uwezo wa kubuni jambo utakuwa ni mkubwa, na uwezo wa kujikwamua kutoka kwenye hali ya umaskini na kwenda kwenye hatua kubwa ya maendeleo tutaweza kuifikia, si ndio? Ndio jukumu tulionalo kubwa zaidi, kuwa empower watu kutoka kwenye hali ya umaskini na kwenda kwenye maisha yaliyo bora zaidi. Kwa hiyo tunawategemea sana na tunawathamini sana NGO mnapofanya shughuli zenu kwa kujituma to the maximum. Tunasema kwamba hapa tuko pamoja na wenzetu, tutapiga hatua. Tunajua NGOs mnapokea sapoti mbalimbali, mnapokea misaada, au sivyo? Misaada mbalimbali kwa ajili ya kuja kwa empower hawa wananchi wetu. Kwa hiyo twende kwa pamoja, tukiunganisha hizi rasilimali ni kwamba tutaweza kumvusha Mtanzania na kumfikisha sehemu ile inayokusudiwa.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa mashirika hayo wameeleza namna watakavyofanyia kazi maelekezo waliyopewa.
Nashukuru kwa jukwaa la leo ambalo limeandaliwa na NaCONGO pamoja na kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwamo TAKUKURU. Lakini jambo jingine kubwa zaidi ambalo limezungumziwa leo ni kuhusu swala la uchaguzi. Hivyo basi sisi kama asasi zisizo za kiserikali ama NGO tutakwenda bega kwa bega kushirikiana na serikali ikiwamo TAKUKURU katika kutoa elimu na kufikia jamii vilivyo na ipasavyo katika kuhakikisha kwamba wananchi wanatambua haki zao za msingi katika kupiga kura. Tukiangalia mbeleni tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini mwakani pia tuna uchaguzi wa rais na wabunge. Hivyo basi sisi watu wa asasi tutakwenda moja kwa moja kuanzia ngazi za mkoa, wilaya, vijiji kushirikiana na taasisi nyingine, asasi nyingine kama TAKUKURU na NGO nyingine ambazo ziko moja kwa moja katika zinazohusika na masuala ya raia. Hivyo basi elimu zitawafikia.
Sisi kama wadau, nikisema katika shirika letu, lakini hasa katika mashirika yote kwa ujumla, tunajiandaa hasa kwa ajili ya kukutana na watu mbalimbali kwenye households, lakini pia kwa jamii nzima inayotuzunguka iwe katika vijiji au katika mitaa, inategemea mtu mahali alipo. Kwanza ni kuwaeleza mambo mbalimbali kama ambavyo tumeelekezwa leo, mambo ya rushwa, lakini pia wajibu wao hasa kwa kuchagua, kwa sababu tunaelewa watu wengi sana hawapendi kujitokeza wakati wa kuchagua, ila wasipochagua pia ni walalamishi wakubwa kuona kwamba tuliyemchagua hastahili. Kwa hiyo cha kwanza ni sifa ya kiongozi, tunataka kiongozi wa aina gani? Sisi pia tutahitaji sana kuwaelimisha wadau wetu ambao ni wanajamii kwa ajili ya kuchagua watu ambao ni sahihi watakaotusaidia sisi na kujisaidia wao wenyewe kutatua matatizo mbalimbali, lakini pia kumove kwa ajili ya uchumi hasa kwa ajili ya household, lakini pia uchumi wa watu mbalimbali.